Bwana, hata leo Simba atakuwa uwanjani akicheza dhidi ya KMC. Kwa jinsi ambavyo Simba umewashuhudia wakicheza na Wydad, unaona mchezo unaweza ukawa mchezo wa namna gani?
Mchezo wa Simba na KMC? Utakuwepo vile vile ni mchezo wenye ushindani kwa sababu mimi namjua mwenzetu jirani yetu akitoka makuni, akitoka nje, akirudi ndani waga hata afanye vizuri sana ukifuatilia takwimu yake. Unaona? Ukifuatilia takwimu yake huwa hafanyi vizuri sana kivile. Na ukizingatia ni mechi za mwisho mwishoni vile vile waga anafanya vizuri. Kiukweli tu ligi kuu bana, timu ikipanda ligi manake mnafanana, hakuna baba wala kaka wala mdogo hapo. Na maana matokeo tu yote matatu na unatakiwa uingie nayo kabisa kichwani, ukiwa kama mshabiki unajielewa, au ukiwa kocha unajielewa, au ukiwa mchezaji unajielewa, au ukiwa mkereketo wa mpira unajielewa, unajua maana ya mpira. Lazima uingie na matokeo yote matatu. Hakuna mtu anaingia kwamba anacheza na Kitayosisi. Si mwenyewe katika mahojiano nilionioje sijasema kwamba Kitayosisi anakula kadhaa au kwa moja kwa moja 100% kuamini hicho. Matokeo yanaweza katokea matokeo yoyote kwa sababu timu imepanda, manake ina kiwango, yani timu zote zilizoko kwenye ligi kuu, hizo timu zote ambazo ziko kwenye ligi kuu zina ufanisi unaofanana. Na maana ni masuala tu ya kimbinu, ufundishwaji na labda na scout za wachezaji mmoja mmoja, lakini kusema lakini kila timu yoyote tu iliyoko ligi kuu inaweza ikafanya vitu vikubwa na watu hata wakashangaa. Mfano mzuri tu kwa timu yangu pendwa ya Yanga ilikutana na Ihefu ambayo Ihefu alikuwa anaburuta buruta kabisa mkia huko nyuma, lakini matokeo yake akafungwa. Kwa hiyo kumbe kitu chochote, matokeo yote yanaweza katokea kwenye game hasa hasa kwa sababu hatukutani na watu wa daraja la kwanza, tunakutana na ligi kuu vile vile. Kwa hiyo ni watu ambao ni wakubwa wenzetu. Tukijihesabia wakubwa basi ni wakubwa wenzetu. Tukijihesabia wadogo, wadogo wenzetu. Kwa maana tunalingana nao, tunafanana nao. Hata KMC na Simba wanafanana nao. Wanaweza wakajikuta wanaingia na matokeo ya hivyo, lakini mambo yakabadilika, katokea hata sare au hata kufungwa Simba, yote yanawezekana. Au kufungwa KMC, yote yanawezekana. Lakini mpira tu mzuri kwa sababu hata ukizingatia na wao kidogo watani zetu kidogo wanarudi wanakuja kuja kwenye ubora. Sijui ndo sijajua kama ndo mabadiliko ya mwalimu yameleta tija, lakini ni kidogo ameamka amka, kwa hiyo anaweza tu akafanya vizuri. Itakuwa game nzuri yenye ushindani mimi ninavyojua.
Tuzungumzie swala la kufungiwa fungiwa hii ya viwanja. Utakuta kiwanja fulani kimefungiwa halafu kinafunguliwa. Sasa hivi Uhuru, uwanja wa Uhuru umefungiwa, ambapo ilikuwa ni uwanja ambao timu mfano KMC ndio ulikuwa uwanja wao wa nyumbani. Hii fungia fungia viwanja vya mpira wa miguu ni kwa namna gani inaathiri mpira wa Tanzania?
Kuathiri inaathiri bila shaka tu, hili nisemee ni kwa bodi husika au wizara husika inayodili, wizara ya michezo husika ikae iangalie kama kuna maboresho. Maboresho ndio yapo, yanakuwaga ni mwendelezo. Hakunaga maboresho ya mwaka mmoja kwamba sasa tunaboresha mara moja na kumaliza. Maana hata Ulaya ukienda maboresho tu yapo. Na kama ni mapungufu vile vile yapo. Kwa hiyo kama ni swala la nanilii hii kufungia fungia ndio inaweza ikaathiri, kwa sababu utakuta watu wamejiandaa, wameuzoea kwamba huu ni uwanja wetu, lakini habari ya kufunga, mfano Kirumba kuna kipindi ulisimamishwa muda kweli. Sasa ukikuta kuna timu ilikuwa imeutegemea, mfano mimi leo hii nimezoea kupigania nyumbani kwangu, leo hii uniite nipeleke kwa jirani yangu, sasa naweza nikawa ndio natumia ni kiitifaki niko ni nyumbani, lakini kiitikadi nipo ugenini. Unaona, kwa hiyo uwanja unaweza ukaathiri kwa namna hiyo kwamba yani huyo huyo anayejiita mwenyeji anaweza kwa sababu atapangiwa uwanja mwingine. Huyo huyo anayejiita mwenyeji anaweza akajikuta anazidiwa hata na uzoefu na huyo ambaye anajiita mgeni. Kwa hiyo inaathiri hivyo. Kama ni maboresho basi yawe yanafanyika kwenye mapumziko ya nanili ya msimu hapa, msimu kumalizika, kwenye hiyo mpumziko likizo ndefu hii ya kabla ya msimu wa pili kupokea. Kama ni maboresho wao wanafanyia hapo basi, ili unaona kama ni ukarabati unakuwa ni ukarabati wenye tija na wenye kiwango cha kwamba basi angalau mechi karibia 20 za msimu za nanili za ligi za msimu mzima zifanyeje, ziwe zinatimiza zina nanili unamudu. Lakini uwanja unakarabatiwa unachezewa mechi tano unachakaa, sasa hiyo ni kinakuwa ni kipengele basi.
Na kwa upande wa wapenzi wa mpira, mashabiki.